Ipo stori ya binti mmoja hivi ambaye aligundua kwa mtoto ambaye walimchukua kwenye kituo cha yatima ili wamlee ni mtoto mume wake. Binti huyu baada ya kugundua hili akaamua kufanya hivi, hata wewe litakushangaza. Yoko na stori gani hapa? Karibu kutazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na pia nikwambie, kama ni mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi hujachelewa mwanetu. Bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu unapoziweka hapa. Mimi naitwa Dula Kidi. Okay, sawa, tuanze. Ni siku furaha sana kwa binti ambaye anaitwa Lola, kwa maana leo ni siku yake kuzaliwa. Mume wa Lola ambaye anaitwa Bethel na yeye yupo hapa, na Mwamba ndiye ambaye ameandaa hii sherehe. Pia marafiki wa Lola na wao wamekuja hapa kwa ajili ya kushirikiana na rafiki yao. Mabinti hawa wakaanza kumwimbia Lola. Lola yeye haamini kabisa, kwa maana kutegemea. Bidada anashukuru tu kwa surprise ambayo umemwandalia. Bethel akamwambia Lola anatakiwa aombe kitu chochote kwa Mungu kabla hajakata hii keki. Lola akakubali na bidada akaomba kimoyomoyo. Hapa Lola anamwomba Mungu amjalie apate mtoto, kwa maana mpaka sasa hawajafanikiwa kupata mtoto. Okay, sawa. Siku iliyofuatia asubuhi na mapema kabisa, Bethel akaandaa breakfast kwa ajili ya mke wake. Hapa Mwamba akamwamsha Lola na akamwambia amemwandalia breakfast. Lola akafurahia sana, kwa maana mume wake anampenda kinoma. Bidada hata anajisemea moyoni, Mungu alimpendelea kwa kumpatia mume bora. Familia hii wanapendana sana. Sasa baadaye tunamwona binti moja hivi ambaye anaitwa Kristo akiwa amelala. Bethel na yeye anakuja hapa. Kristo alipomwona Bethel, bidada akamkimbilia Mwamba na hapa anamwambia amekuwa akimpigia simu tangia jana usiku, ila mjomba apokei. Bethel akamwambia Kristo asijali, kwa maana sasa amekuja hapa, hivyo amwambie alikuwa na shida gani. Kristo anasema amemkumbuka mama yake. Hivyo hapa tunagundua kwa Kristo ni mtoto wa Bethel na mama yake alishafariki. Bethel akamuuliza Kristo, mfanyakazi yuko wapi? Kristo akasema Auntie Dorcas amemfukuza. Bethel akashangaa kinoma. Kisha Mwamba akauliza kwa nini. Kristo akamwambia Bethel shangazi yake alisema hamuhitaji tena. Bethel yeye anashangaa tu, kwa maana hakuagiza mfanyakazi afukuzwe na yeye ndiye ambaye alimwajiri. Lakini Mwamba akipoteza hii mada na akaendelea kumbembeleza binti yake. Sasa baadaye Kristo akamwita Dorcas na hapa anamuuliza ni kwa nini amemfukuza mfanyakazi wakati yeye hakuagiza hivyo. Dorcas akamwambia Bethel aache kuigiza na akubali maisha yake. Mama huyu anamuuliza Bethel kama mke wake anatambua kwa Mwamba ana mtoto. Bethel akamwambia Dorcas ya nyuma wayapotezee na wagange ajayo, kwa sasa wazungumzie hili swala la mfanyakazi kuondoka. Dorcas akamwambia Bethel haya maisha ameshamshinda, hivyo anataka kuondoka. Pia bidada anamwambia Bethel amchukue Kristo na akiishi naye nyumbani kwake, kwa maana Kristo anahitaji malezi ya baba pamoja na mama. Bethel akamwambia Dorcas hata yeye ni shangazi yake, hivyo anaweza kumpatia hayo malezi. Dorcas yeye hataki kuelewa. Bidada msimamo wake ni ule ule, Bethel amchukue Kristo na kiishi naye nyumbani kwake. Mama huyu baada ya kumaliza kuongea, yeye akaondoka zake. Bethel akapagawa kinoma, na hapa Mwamba anajiuliza afanye nini. Sasa baadaye Bethel aliporudi nyumbani kwake, mzee baba akawa na mawazo mengi sana mpaka Lola akamshtukia. Lola akamuuliza Bethel ana shida gani. Bethel akamdanganya. Muda wa kulala alipofika, Bethel hakupata usingizi kabisa. Mzee baba anajiuliza atafanya nini, kwa maana hata huyu mke wake hajui kitu chochote kama yeye ana mtoto. Mjomba akaumiza ndonga sana, lakini hakufanikiwa kupata majibu yoyote. Na kesho yake Mwamba alipoenda kwa Kristo, huku akamkuta Kristo tayari ameshapaki mabegi yake. Pia Kristo anasema shangazi yake ameshaondoka, hivyo hapa yuko peke yake. Bidada yupo tayari kabisa kwenda kuishi na baba yake, ila Bethel akamwambia Kristo wakae chini ili wazungumze kwanza. Kristo akakubali, na hapa Kristo pamoja na baba yake wakakaa chini na kuanza kuzungumza. Kristo anamuuliza baba yake kama kuna shida yoyote. Bethel akamwambia binti yake hakuna shida yoyote, lakini kuna vitu ambavyo vinamchanganya. Ila Mwamba akamwambia Kristo tayari ameshaongea na rafiki yake ili akaishi kwanza na Kristo wakati yeye akiwa anajipanga. Kristo baada ya kusikia hivi, bidada akakataa, ila Bethel akamlazimisha. Kristo akamuuliza baba yake kama akienda kuishi naye mke wake atakuwa na shida. Bethel akamwambia binti yake ni kweli kabisa mke wake ana shida, kwa maana hajui kitu chochote kumuhusu Kristo.
Hivyo anahitaji muda ili azungumze naye kwanza. Mzee baba anabembeleza binti yake akubali kwenda kuishi na rafiki yake. Kristo akawa hana namna, hivyo akakubali kwenda kuishi na rafiki wa baba yake. Lola yeye anaonekana yupo na rafiki yake ambaye anaitwa T, na bidada ametoka kupima ujauzito, lakini kipimo kinaonyesha bidada hana ujauzito wote. Lola akahuzunika sana, lakini T yuko hapa kwa ajili ya kumbembeleza. Lola anasema anatamani sana apate mtoto ili amfurahishe mume wake. Mama huyu hafahamu kabisa kwa mume wake huko nje ana mtoto tena mkubwa kabisa. T yeye anabembeleza tu rafiki yake na anamwambia asijali, wakati wa Mungu ukifika basi atapata mtoto. Lola akamwelewa T. Siku nyingine tena tunamwona Bethel ameandaa breakfast kwa ajili ya mke wake. Mzee baba anampenda sana mke wake, lakini Lola yeye ana mawazo kinoma. Hapa bidada anamuuliza Bethel au Mungu atakuwa anawaadhibu kwa ujauzito ambao walitoaga huko zamani, kipindi ambacho hawakuwa tayari. Bethel akamtuliza mke wake na akamwambia asihofu, wakati ukifika basi watapata mtoto. Lola yeye hataki kuelewa kabisa. Bidada anasema hapendi kabisa nyumba inavyokuwa kimya, hivyo bidada anamshauri Bethel wenda akadapti mtoto. Bethel baada ya kusikia hivi, mzee baba akalikataa hili swala. Lola akamsitiza sana na akamwambia afikirie kwanza, kisha baada hapo ajampatie majibu. Bethel akakubali, lakini mzee baba haipo tayari kabisa kufanya hivyo. Sasa baada ya siku kadhaa kupita, Kristo akaanza kuumwa, hivyo Bethel akaenda kumwona. Kristo akafurahia sana, na bidada anaombi moja tu kwa baba yake amchukue hapa naenda kaishi naye, kwa maana hapa hajapapenda kabisa. Bethel yeye anabembeleza tu binti yake. Kristo anasema mjomba wake alimpeleka hospitali na ameambiwa ana malaria. Bethel akamwelewa, lakini Kristo ombi lake ni lile lile kwa baba yake amchukue naenda kaishi naye, lakini Bethel yeye yupo tayari kabisa kwenda kuishi na binti yake, kwa maana anafahamu kabisa endapo akimpeleka binti yake pale nyumbani basi atagombana na mke wake, wakati yeye anapenda sana mke wake. Mzee baba akamwahidi binti yake atalifanyia kazi hilo swala. Kristo akamwelewa baba yake, na hapa Bethel akaenda kuzungumza na huyu rafiki yake ambaye anaishi hapa na Kristo. Upande mwingine huku tunamwona Lola yupo na T ofisini kwake, na hapa mabinti hawa wanazungumza, na kwenye stori zao tunagundua kwa Bethel pamoja na Lola walikutana kipindi wapo sekondari, hivyo wajomba mahusiano yao yameanza kitambo sana, ila kwenye ndoa wana miaka 8 mpaka sasa, na Lola hajafanikiwa kupata mtoto. Siku hiyo usiku Bethel hakupata usingizi kabisa. Mzee baba anakumbuka maneno ambayo aliambiwa na rafiki yake kumuhusu Kristo. Mwamba aliambiwa kwa Kristo hana matatizo ya kiafya, lakini bidada ana shida ya kisaikolojia na njia pekee ya kumsaidia inabidi amchukue na kaishi naye. Bethel amepagawa kinoma. Mzee baba anajiuliza afanye nini ili amsaidie binti yake. Hapa mwamba akakumbuka kwa hata mke wake anahitaji mtoto na alikubaliana kwenda akadapti mtoto. Hivyo mwamba akapata mbinu ambayo itamsaidia yeye pamoja na mke wake. Na kesho yake Bethel alipotoka kazini, mzee baba akarudi na zawadi kwa ajili ya mke wake. Pia mwamba akamwambia mke wake amekubali waadapti mtoto. Lola aliposikia hivi, bidada akafurahia sana. Bethel akasema tayari ameshazungumza na rafiki yake ambaye anamiliki kituo cha yatima ambacho kipo nje ya mji ili akachukue mtoto mmoja kwa ajili ya kumlea. Lola akazidi kufurahia. Bidada hajui kabisa mkakati mume wake. Na baada ya siku kadhaa kupita, Lola akaenda kumwelezea T kwa yeye na mume wake tayari washafanya process kwa ajili ya kuadapti mtoto. T akashangaa kinoma, kwa maana hii process haijamaliza hata wiki moja, na hiki sio kitu cha kawaida, kwani process za kuadapti mtoto katika nchi ya Nigeria huwa zinachukua muda kidogo. Hivyo hapa anajiuliza wakina Lola wamewezajewezaje? Lola akasema Bethel anafahamiana na mmiliki wa kituo na ndio maana imekuwa ni rahisi kwao. T akamwamini Lola, lakini bidada bado haamini. Hapa T akamuuliza Lola kama tayari wameshachagua mtoto. Lola akasema tayari wameshachagua na ni binti wa miaka 14. T alivyosikia kwa hiyo binti ana miaka 14, bidada akazidi kupagawa, kwa maana hata ndoa kina Lola ina miaka 8 tu. Lola yeye hataki kuelewa. Bidada anasema hiyo sio big deal. T akamuuliza Lola ni kwa nini wasingechagua hata mtoto wa miaka 5 ili akuwe akiwa anaona na waone kama wazazi wake. Lola anasema Bethel alimwambia kwa alipomwona tu huyo binti basi aliona kitu ndani yake na ndio maana akamchagua. T yeye anagunaguna tu, na hapa akamuuliza Lola yeye anasemaje jua hilo jambo. Lola akasema yeye ana shida yoyote, kitu ambacho Bethel atakipenda basi na yeye atakipenda. T akamwelewa rafiki yake. Hapa Lola akamwambia T kesho muda kama huu huyo binti atakuwa tayari ameshakuja nyumbani, hivyo maisha yake yatakuwa tayari ameshabadilika na yeye atakuwa na furaha kama wamama wengine. Bidada anamwalika T kama atakuwa huru basi anaruhusiwa kuja. T akakubali huu mwaliko, ingawa bidada ana mashaka sana. Siku iliyofuatia asubuhi na mapema kabisa, Lola alipoamka akamkuta Bethel tayari ameshajiandaa kwa ajili ya kwenda kumchukua huyo binti. Lola na yeye akataka kuamka ili aongozane na mume wake, lakini Bethel akamkatalia. Mwamba anasema hicho kituo kipo mbali sana na yeye hataki kabisa mke wake achoke. Mwamba anamsihi mke wake yeye abaki hapa nyumbani na andae chumba kwa ajili ya huyo binti. Sasa kwa vile Lola anamwamini sana mume wake, basi bidada akakubali kubakia hapa nyumbani. Bethel akatoka hapa na kwenda kumchukua Kristo, na wawili hawa wakiwa hapo kwenye gari, Bethel akaanza kumpata mkakati Kristo. Hapa mwamba anamwambia binti yake wakifika pale nyumbani basi asiseme kitu chochote kwa Bethel ni baba yake. Kristo akamuuliza Bethel, mke wake akimuuliza maswali ayajibuje? Bethel akamwambia Kristo endapo mke wake akimuuliza maswali basi aseme amekulia kwenye kituo cha yatima tangia akiwa na miaka 5 tu. Mwamba anamsihi binti yake kama akiuliza swali ambalo hawezi kulijibu basi aseme hakumbuki kitu chochote. Kristo akamwelewa baba yake. Bidada yupo tayari kufanya jambo lolote ili tu akaishi na baba yake. Wawili hawa wakaenda nyumbani na huku Lola akawapokea tena kwa furaha kabisa. Bidada anamsifia Kristo kwa ni mrembo sana. Kisha baada hapa familia hii ikaingia ndani. Lola akamuuliza Kristo kama anakumbuka siku yake ya kuzaliwa. Kristo akasema amezaliwa tarehe 14 Februari. Lola aliposikia hivi bidada akapagawa kinoma, kwa maana birthday ya Bethel na yenyewe ni tarehe hiyo hiyo na mwezi huo huo. Lola akamwambia Kristo anasha siku moja kuzaliwa na mume wake. Kristo akasema analifahamu hilo. Lola akamuuliza Kristo amejuaje? Hapa Kristo hakujibu kitu chochote. Bidada akasema anataka kutumia toilet. Lola akamwelewa, lakini Lola anamsifia sana Kristo kwa bidada ni mrembo sana. Hapa akamkumbatia kisha yeye akaondoka. Hiki chumba tayari ameshakabidhiwa Kristo, hivyo kuanzia sasa hiki kitakuwa chumba chake. Sasa baadaye muda wa kula, familia hii ikiwa nakula kwa pamoja. Bethel yeye anamlisha Lola tena kimahaba kabisa, hadi Kristo akaanza kuona wivu. Lola akamuuliza Bethel kama anatambua kwa yeye na Kristo wanasha siku moja kuzaliwa. Bethel akasema anajua. Lola akamuuliza Bethel alijuaje? Bethel akasema wakati anajaza fomu aliona hicho kitu, naye pia alishangaa sana. Lola akaanza kumwonea huruma Kristo. Hapa anamwambia inaumiza sana binti mrembo kama Kristo kukulia kwenye kituo cha yatima. Bidada anaongea kwa huzuni sana. Hili swala likamuumiza Kristo na akasema amechoka sana, hivyo anaenda kulala. Bidada akawagawa wazazi wake, kisha yeye akaondoka zake. Lola akamwambia Bethel Kristo hajagusa chakula kabisa au hajakipenda. Bethel akamtoa hofu mke wake na akamwambia Kristo bado hajazoea, akishazoea basi atawaona kama familia yake. Lola akamwelewa Bethel, lakini bidada akamwambia Bethel nguo za Kristo ni nzuri sana na tena ni grade 1 kabisa. Hivyo bidada anashindwa kuelewa hizi nguo Kristo alizitolea wapi wakati alikuwa anaishi kwenye kituo cha yatima. Bethel akamwambia mke wake hicho kituo ambacho Kristo ametokea kinadhaminiwa na watu wa Ulaya, hivyo wanapatiwa kitu chochote ambacho wao wanakihitaji. Sasa Lola kwa vile anamwamini sana Bethel, bidada akakubali. Kristo anaonekana yupo chumbani. Bidada anaangalia picha mama yake huku akiwa analia. Kristo anasema kwa namna baba yake alivyokuwa anamwangalia Lola inaashiria kabisa kwa mwamba anampenda sana Lola, kwa maana mzee baba hakuwahi kabisa kumwangalia mama yake kwa namna ile. Hivyo Kristo anasema baba yake anampenda sana Lola kuliko alivyokuwa anampenda mama yake. Hapa Kristo anakumbuka namna wazazi wake walivyokuwa wanagombana kisa tu Lola. Mama yake na Kristo alikuwa anamlaumu Bethel kwa kuwatelekeza na kuishi na Lola wakati Lola ameshindwa kabisa kumpata Bethel mtoto, lakini Bethel ya muda wote alikuwa anamtetea Lola. Mzee baba alikuwa anampenda sana Lola tangia kipindi hicho, na Kristo alishuhudia haya yote. Siku hii Kristo akalia mpaka kalala. Bidada ana uchungu sana. Okay, sawa. Siku iliyofuatia T akaja kumtembelea Lola. Lola yeye anamsifia tu Kristo kwa bidada ni mrembo sana. Hata hapa akamwita Kristo ili T aje amwone. Kristo akaja hapa na T alipomwona Kristo bidada akampenda sana, na akasema kwa Kristo ni mrembo sana. Wanawake hawa wanapiga stori, lakini Kristo yeye amenyamaza kimya. Bidada sio mwongeaji kabisa. Muda huu huu Bethel anaingia hapa. Kristo alipomwona Bethel, bidada akamkimbilia na hapa akamkumbatia mpaka Lola mwenyewe akashangaa. T akampongeza Bethel kwa maana huyo binti ni mrembo sana. Bethel yeye anashukuru tu. Hapa T akamwambia Bethel anafanana na Kristo. Bethel baada ya kusikia hivi, mzee baba akashtuka kidogo, lakini akazuga na kuna mtu ambaye alimshtukia. Sasa hili swala bado linampatia mashaka T. Baada T akiwa anaondoka hapa, akamuuliza Lola jina la kituo ambacho umemchukua Kristo.
Lola akasema yeye afahamu ila hicho kituo kipo nje ya mji. T yeye bado anataka kufahamu, lakini Lola akamtuliza. T anasema kuna kitu ambacho hakipo sawa kwa maana ukaribu wa Kristo pamoja na Bethel sio wa kawaida. Lola akasema Bethel ndiye ambaye amemleta hapa, na pia Bethel ni mchangamfu sana, na hata watoto wa shangazi zake wakija hapa wanacheza sana na Bethel, kwa maana mwamba ni mtu ambaye amechangamka sana. T akakubali, ingawa ni kishingo upande sana. Sasa kadri ya siku zinavyozidi kwenda, maisha ya Lola yanazidi kubadilika. Siku hizi bidada ana furaha kinoma, muda wote meno 32 yapo nje. Hapa Lola anamwambia Bethel kuna shule ambayo yeye anaipenda sana na angetamani mtoto wake akasome huko. Bethel akamwambia mke wake Kristo itabidi abakie kwenye shule ile ile ambayo alikuwa anasoma hapo awali. Lola akamuuliza mume wake kwa nini. Bethel akasema kwenye hiyo shule Kristo ana marafiki zake, na pia hiyo shule inafundisha mziki na Kristo anapiga baadhi ya vyombo vya mziki, hivyo itakuwa ni beta wamwache huko huko. Lola akashangaa kinoma, kisha akamuuliza Bethel haya yote ameyajuaje? Kwa maana mzee baba anajua kila kifaa ambacho Kristo anakipiga. Bethel anasema haya yote yapo kwenye fomu ambayo alijaza kabla hajamchukua. Lola akamwelewa mume wake, lakini bidada bado anajiuliza hiyo shule ambayo Kristo alikuwa anaisoma ni ya gharama sana, hivyo hicho kituo kiliwezaje kumlipia ada? Bethel akarudi pale pale. Mzee baba anasema hicho kituo kina wafadhili kutokea huko Ulaya na ndio maana kinawasaidia hawa watoto, na tena wanaishi maisha kishua sana. Lola akamwelewa Bethel. Bidada anamwamini sana Bethel na ndio maana kila kitu ambacho anaambiwa basi yeye anakikubali bila kupinga. Siku nyingine tena Lola akamchukua Kristo na kwenda naye ofisini kwake. Lola yeye anajihusisha na masuala ya upambaji wa nyumba, na hapa bidada akamuuliza Kristo akiwa mkubwa anataka kuwa nani? Kristo akasema akiwa mkubwa anatamani au mwimbaji wa majukwani. Lola akashangaa sana, kisha akamuuliza Kristo kama ameshawahi kuhudhuria hata show moja. Kristo akasema baba yake, ila bidada akajishtukia kisha akakatisha. Lola akamuuliza Kristo baba yake alifanyaje? Kristo akamwambia Lola baba yake alimuonyesha kwenye picha. Lola akamwelewa Kristo, lakini bidada ana mashaka kidogo. Sasa kadri ya siku zinavyozidi kwenda, ukaribu wa Lola na Kristo ukazidi kuongezeka. Lola anamleza hadi mbali mbali Kristo. Familia hii sasa hivi imeshaungana na wajomba wana furaha kinoma. Siku moja Lola alienda chumbani kwa Kristo na huku akakuta Kristo amevuruga kitanda. Hapa Lola akaanza kutandika na bidada akiwa anatandika chini ya mto akaona picha, hivyo akamuuliza Kristo hii picha ni ya nani? Kristo hakujibu kitu chochote, na hapa hapa bidada akazimia. Lola akampeleka hospitalini na baadaye bidada akarudi na Bethel. Bethel yeye anauliza nini kilitokea. Lola akasema wakati akanazungumza na Kristo, ghafla bidada alidondoka chini na pale pale akazimia, lakini daktari amesema kwa sasa hali ya Kristo ipo vizuri. Kristo anasema alikuwa anahisi kizunguzungu tangia alipokuwa shuleni. Lola yeye anamwonea huruma sana binti yake, lakini lile swala la picha bado halijaisha. Lola akamuuliza Kristo yule mwanamke kwenye picha ni nani? Kristo akasema ile picha ni rafiki yake na yeye alijisahau na kaja nayo nyumbani. Lola akamwelewa Kristo, ila bidada akamsihi sana Kristo asinachukua vitu vya watu. Kristo akamwelewa Lola, lakini bidada anamwomba Lola ile picha asitupe ili kesho amrudishie rafiki yake. Lola akakubali. Sasa baada ya hapa Bethel akamfuata Kristo na pa mjomba anamuuliza Kristo hiyo picha ambayo ilikuwa inazungumziwa pale ni picha ya nani? Kristo akasema ile ni picha ya mama yake. Bethel akaanza kumlaumu Kristo kwa maana alitaka kuwachoma. Mzee baba anamuuliza Kristo hiyo picha iko wapi? Kristo akasema hata yeye afahamu, kwa maana alipodondoka pale chini Lola alikuwa ameshikilia picha, hivyo mpaka sasa hajui hiyo picha iko wapi. Bethel akamwambia Kristo akipata hiyo picha basi amkabidhi. Kristo akakubali. Okay, sawa. Siku iliyofuatia wakati Lola akimetoka sokoni, hapa akakutana na mwalimu mkuu wa shule kina Kristo. Mwalimu huyu anamsifia sana Lola kwa malezi ambayo anampatia Kristo. Lola yeye anafurahia tu. Huyu mwalimu akamwambia Lola Kristo aliandika ese kumuhusu baba yake na mama yake mpya, na hata aliambatanisha picha marehemu mama yake kwenye hiyo ese. Lola aliposikia hivi, bidada akapagawa kinoma, kisha akarudi nyumbani na hapa akamwambia mfanyakazi ampatie ile picha ambayo alimkabidhi ili ampatie Kristo. Mfanyakazi akakubali, kisha akaenda kuileta picha. Lola yeye anaomba kwa Mungu kitu ambacho anakifikiria kichwani mwake kisiwe ni kweli. Hapa bidada anaogopa kinoma. Na siku iliyofuatia Bethel akaenda kumchukua Kristo shuleni, na hapa mwamba anamuuliza mke wake ni kwa nini hakwenda kumchukua Kristo wakati leo yeye ilikuwa inabidi ndo enda akamchukue. Lola hakujibu kitu chochote, na hapa akamwambia Bethel kuna document Ziko hapo mezani, azichukue alafu azisome. Bethel akakubali. Mzee baba akachukua hizi document na mwamba alipozifungua ye mwenyewe akashtuka, kwa maana haya ni majibu ya DNA kati yake pamoja na Kristo, na pia Lola ameambatanisha picha mama yake na Kristo. Bethel akaanza kujitetea, lakini Lola yataki kuelewa. Bidada anawalaumu wote, baba pamoja na binti yake, kwa maana walimdanganya na wakamwona yeye ni zuzu. Siku iliyofuatia T akaja kumuona Lola, na huku Lola akamweleza kila kitu T. T akasema ile swala yeye alilijua, kwa maana alikuwa na mashaka sana tangia mwanzoni. Lola yeye analalamika tu huku akiwa analia, na kazi ya T ni kubembeleza tu. Sasa baada ya ugomvi, Lola aliacha kabisa kuongea na Bethel, hivyo Bethel akamfuata Lola na pa mjomba anaomba msamaha. Mwamba akaanza kumwelezea Lola namna ile tukio lilivyotokea. Mwamba anasema kipindi alipokuwa chuo, yeye na marafiki zake walibeti na Susan ndiye akawekwa kama ushindi. Mwamba anasema alishinda na kweli akajishindia Susan. Na baada ya miezi 5 kupita, Susan akamfuata na akamwambia ana ujauzito wake. Mzee baba anaomba msamaha na anasema ule ulikuwa ni utoto. Lola yeye haongei kitu chochote. Kristo na yeye ndo anashuka kwenye ngazi. Bidada anasikiliza kila kitu ambacho baba yake anakiongea. Bethel bado anaongea na Lola. Mzee baba anasema kipindi hicho alikuwa ni mdogo na akili yake ilikuwa ni mbovu, hivyo anaomba samewe. Haya maneno yanamuumiza sana Kristo kwa maana mama yake anapondewa. Lola akamwambia Bethel akikumbuka vizuri hicho kipindi ambacho Bethel alimpatia ujauzito mama yake na Kristo, na yeye alikuwa na ujauzito, na Bethel akamwambia autoe huu ujauzito kwa maana yeye hawezi kulea. Bethel anasema yeye hakujua mpaka miezi 5 ilipopita ndo mama yake na Kristo akamwambia kuwa na ujauzito. Lola akamaindi kinoma na bidada akaanza kufoka. Hapa Lola anamwambia Bethel yeye anaondoka. Bethel akamkataza Lola kuondoka. Mzee baba bado anaomba msamaha tu. Lola akamwambia Bethel ana option mbili tu na inabidi achague option moja. Bidada akamtaka Bethel aidha amchague yeye au amchague mtoto wake. Bethel akatafakari sana na mwishowe mzee baba akamchagua Lola. Ili swala Kristo akaumia sana kwa maana baba yake amemkataa. Lola yeye hakuongea kitu chochote. Bidada akaenda zake chumbani. Siku iliyofuatia tena Bethel akamfuata Lola na mzee baba akaendelea pale pale ambapo alishia jana. Mjomba anamwomba Lola amsamehe, lakini Lola yaongee kitu chochote. Bidada ana maumivu makali sana ndani ya moyo wake. Okay, sawa. Siku iliyofuatia tunamwona Kristo tayari ameshajiandaa kwa ajili ya kwenda shuleni. Lola akamzuia Kristo kwenda shuleni na hapa akampatia uniform za wafanyakazi wake wa ndani. Lola anamwambia Kristo Batel huwa anaenda kazini saa 1 kamili, hivyo kuanzia saa 1:30 Kristo ataanza kazi zake za hapa nyumbani. Pia Lola anasema Batel huwa anarudi nyumbani saa 1 kamili usiku, hivyo saa 12:30 Kristo atamaliza kazi zake za nyumbani. Bidada anafanya hivi ili Batel asijue kitu chochote. Kristo akataka kulalamika, ila hapa bidada akachezea makofi na atakambiwa kama hataweza kufanya hivyo basi anaruhusiwa kuondoka. Lola akamgeukia na Udoka na hapa akamwambia Kristo atakuwa anakula mara moja tu kwa siku 2 mpaka pale maumivu ambayo amemsababishia yatakapomwisha. Hivyo Lola anamwambia Udoka asimamie hilo. Udoka akakubali na Lola akaondoka hapa. Udoka yeye akaanza kumembeleza Kristo kwa vitu ambavyo anafanyiwa na Lola, na kweli kabisa kama Lola alivyoagiza, Kristo akamfanya kazi humu ndani. Bidada anapigishwa kazi kinyama na msosi anakatazwa kula, na Udoka alipotaka kumsaidia Kristo na yeye akachezeshiwa kofi. Pia bidada akafukuzwa kazi kwa maana hafuatishi maagizo ya bosi wake. Udoka akaenda kulalamika kwa T. T akamwelewa Udoka na akamwahidi ataongea na bosi wake, lakini T akamsihi Udoka afuate vitu ambavyo anaagizwa na bosi wake. Udoka akakubali. Lola yeye yupo chumbani, bidada analalamika kwa Mungu kwa vitu ambavyo vinaendelea kwenye maisha yake. T akaja hapa, bidada akawa anamshangaa tu rafiki yake namna anavyolalamika. Lola yeye anamwomba Mungu amsamehe yote ambayo aliyafanya na mpatie ujauzito ili na yeye apate mtoto. T yeye anamtazama rafiki yake na hata anamwonea huruma. Sasa baadaye usiku, Batel aliporudi nyumbani, Kristo akamfuata baba yake na hapa akamsalimia vizuri kabisa. Batel akamuuliza Kristo, shule imeendaje? Kristo akasema imeenda vizuri. Kisha bidada akapandisha chumbani. Batel akahisi hapa kuna kitu ambacho hakipo sawa. Udoka na yeye akamfuata Batel na hapa akamwelezea kila kitu ambacho binti yake anakipitia. Bidada anasema Lola amemkataza Kristo kwenda shuleni na amemgeuza kwa mfanyakazi wa ndani. Batel alivyosikia hivi, mzee baba akashangaa kinoma. Kisha baadaye mzee baba akamfuata binti yake na hapa akamwahidi Kristo atalishughulikia Hili swala na uhakika litaisha. Kristo akamwelewa baba yake. Batel anasema binti yake hastahili kuumizwa kwa maana yana makosa yeyote. Kristo yeye analia tu. Na kesho yake Batel akamchukua Kristo na kumpeleka shuleni. Mjomba anajua kabisa kwendapo akiondoka hapa na akamwacha Kristo, basi bidada hataenda shuleni. Na baada tu ya Batel kuondoka, Lola akashuka chini na hapa anamwagiza mfanyakazi aende akamwite Kristo ili ajaanze kazi. Huyu mfanyakazi akasema amemtuma dukani Kristo. Lola akamwelewa. Lakini baada ya masaa mawili kupita bila Kristo kurudi nyumbani, Lola akamwita Udoka na hapa akamuuliza alimtuma wapi Kristo, kwa maana mpaka sasa hajarudi. Udoka yeye analia tu. Hapa Lola akamtishia Udoka kwa anapiga simu polisi ili aripoti. Udoka akaona sio kesi. Bidada akamwambia Lola Batel alimchukua Kristo na kumpeleka shuleni. Lola aliposikia hivi, bidada akamaindi kinoma, kisha akaondoka hapa. Na baada ya muda mchache kupita, Lola akarudi nyumbani huku akayupo na Kristo. Mama huyu amekuwa mkatili kinoma na hata alimfuata Kristo shuleni ili ajafanye kazi. Bidada akawashiwa moto wa kutosha. Kisha baada hapa akaanza kufanya kazi za ndani. Lola yeye anachafua makusudi ili Kristo afanye kazi. Anachokifanya ni kumsulubu tu. Baada ya jioni, Batel akaenda kumchukua Kristo shuleni na huku mwalimu akamwambia Batel mke wake alikuja na ameshamchukua Kristo. Pia amesema Kristo hatarudi tena hapa shuleni. Batel akashangaa kinoma, lakini mzee baba hakumwambia chochote mwalimu, yeye akaondoka zake. Kristo yeye yupo nyumbani. Bidada anapasi nguo za Lola na kwa bahati mbaya akaunguza nguo. Udoka akaja hapa chap kwa haraka na bidada akamwambia Kristo endapo Lola akija hapa na kuulizia hili swala, basi amwambie ni yeye ambaye aliunguza. Lakini Lola ameshawasikia. Bidada akaja hapa na kwa hasira akachukua pasi kisha akamunguza nayo Kristo. Kristo akalia kinoma. Batel na yeye ameshafika nyumbani. Mzee baba anamwita mke wake kwa hasira kinoma, na mwamba alipoingia ndani akaambiwa kwa Lola amemchoma pasi Kristo. Batel akazidi kupagawa. Mjomba anajiuliza afanye nini. Hapa akamchukua Kristo na kumpeleka hospitalini, na baadaye akiwa anarudi nyumbani, mvua kubwa sana ikaanza kunyesha. Lola yeye yupo ndani, bidada analia tu. Batel pamoja na Kristo na wao akaingia ndani. Lola alipoona tu, bidada akamwambia Kristo aondoke hapa. Kristo akaogopa kinoma na bidada akakimbilia nje. Batel akamfuata huko huko nje na hapa anamlazimisha binti yake waingie ndani, lakini Kristo yataki kabisa, kwa maana anamwogopa Lola. Bidada yupo tayari kabisa kunyeshewa na mvua, lakini sio kuingia ndani. Batel akaingia ndani na hapa anamuuliza mke wake ana shida gani, kwa maana Kristo hajamfanyia kitu chochote na anamtesa kiasi hiki. Batel anasema mwenye makosa ni yeye, hivyo yeye ndiye ambaye inabidi adhibiwe na sio binti yake. Mjomba akalalamika sana. Lola na yeye akaanza kulalamika. Bidada swala lake ni lile lile, ni kwa nini Batel alimficha kwa hiyo miaka yote na ni kwa nini alimfanya yeye akatoa ujauzito wakati mamake na Kristo yeye hakutoa. Bidada anamlaumu Batel kwa yote ambayo yametokea, na hapa bidada akamwambia tena Batel achague mmoja kati yake au Kristo. Batel akasema kwa leo anamchagua Kristo, ingawa anampenda sana mke wake. Mzee baba akamwambia Lola hawezi kuendelea kuishi hapa, hivyo anaondoka na binti yake. Batel akaondoka hapa, mzee baba akamchukua na binti yake, kisha wakasepa kwa pamoja. Lola akabaki hapa nyumbani, bidada analia tu. Sasa baada ya siku kadhaa kupita, Batel akaanza kuumwa. Mzee baba hataki kabisa kula. Kristo yeye anamlazimisha kula, lakini Batel hataki kabisa. Pia Lola na yeye hali yake ni mbaya. Bidada ana uchungu kinoma ndani ya roho yake, na T yupo hapa kwa ajili ya kumbembeleza. Kristo akaona hapana, kwa maana hali ya baba yake inazidi kuwa mbaya, hivyo akaenda nyumbani kwa Lola ili akamwelezea kila kitu. Na kwa Kristo akakutana na T. Kristo akamwelezea T kwa baba yake siku hizi amekuwa ni mlevi sana na mwamba hataki kabisa kula. Hivyo Kristo anasema amekuja hapa ili aongee na Lola na akubali baba yake arudi hapa. T akamtuliza Kristo na akamwambia ile swala atamwambia Lola. Kristo akamwelewa T, kisha yeye akaondoka. T akaenda kumwelezea Lola ile swala, lakini Lola akachomoa. Bidada hataki kabisa kusikia kuhusu Batel. T akamwelewa. Siku nyingine tena T akamfuata Lola na hapa anamwambia ametoka kumuona Batel na hali yake ni mbaya sana. Mzee baba siku hizi amekuwa ni mlevi mno, pia chakula hataki kabisa kula. Hivyo T anamwomba Lola enda akamwone Batel. Lola akakubali na bidada akaenda kumwona Batel. Batel alipomwona Lola, mzee baba akafurahia sana, kisha akaomba msamaha kwa yote ambayo aliyafanya huko nyuma. Lola akamwelewa Batel na wawili hao wakasameana. Batel akaenda ndani kujiandaa, kisha akarudi na begi lake ili aondoke na Lola. Lakini hapa wajomba kaona ujumbe ambao Kristo ameuandika. Bidada anasema ameamua kuondoka ili baba yake abakie na furaha. Wajomba baada ya kusoma huu ujumbe wakapagawa kinoma, kisha wakamfuata Kristo na kwa bahati nzuri wakafanikiwa kumpata. Lola akaomba msamaha kwa Kristo kwa vitu vyote ambavyo amemfanyia na pia akamkubali kama binti yake. Kristo akafurahia sana na sasa hii familia imeshaungana. Na baada ya siku kadhaa kupita, tunaona familia Batel wakanakula chakula kwa pamoja, na hapa Lola akapata taarifa njema sana. Bidada anasema ana ujauzito. Batel baada ya kusikia hivi, mzee baba akafurahia kinoma, kwani sasa Lola na yeye anaenda kupata mtoto. Hivyo sasa hii familia imeshakuwa na furaha, na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kuna kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo nikushukuru sana muda wangu wa nguvu, ila kabla siondoka nikwambie, kama hii ni mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simu zangu zote punde tu unapoziweka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dulakid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ndiye anazungumza hapa, mimi naitwa Dulakid. Asante na kwaheri, have a good time, enjoy, bye bye.